A family in Kisumu Nyalenda Estate is in agony, mourning the deaths of two sons who succumbed to injuries allegedly inflicted on them by police during recent protests. The deceased, Brian Onyango, 22, and his brother William Amulele, 24, died just 3 days apart while receiving treatment at the Jaramogi Oginga Odinga Hospital's intensive care unit. Amulele died on Saturday night, while Onyango succumbed on Wednesday. Bramwell Bwire reports this sad story of this family.
In Nyalenda Western Estate, Kisumu, the family of Evelyn Achungo is in mourning. The family has been hit by double tragedy. Just in a span of 5 days, the family of four siblings has lost two of its sons. Brian Onyango, who was 22, died on Wednesday while receiving treatment at Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ICU, while his elder brother William Amulele succumbed on Saturday at the same facility. The two were allegedly dragged out of their house by police officers during the anti-government protest 2 weeks ago.
Nikasikia jirani kama ananiitana, "Nyamalo, wewe unakaa kwa nyumba na watoto wako wanauliwa nje." Sasa nikakimbia nikaenda kufungua gate. Kufungua gate nikapata watoto wako hapo nje. Wamelalishwa, wamepigwa mpaka wamejisahau, hawawezi fanya kitu yoyote. Sasa nikapiga magoti, nikabeba mkono juu, nikaambia askari hao, hao watoto wako kwa maandamano waachie. Mmoja akanipiga na rungu akaniambia, sasa ile walikuwa wanaandamana, wewe ulikuwa wapi?
According to Evelyn, her two sons had only stayed in a rented room for 3 weeks. Family and friends are left just with memories of the two young men who stuck together even in death.
Sasa vile tulifika Russia, hali yao haikuwa mzuri sana. Watoto vile walilala walilala hivyo, hawakuwahi ongea. Ikabidi sasa tuwapeleke ICU. Tukawapeleka ICU na mmoja ndiye alianza kukufa, mmoja akatuacha, tukabaki na mmoja. Sasa tulikuwa tunarajia labda huyu mmoja atatupea furaha kidogo. Sasa bahati mbaya yeye pia Mungu akamchukua.
Tukiwaambia wacheni kuua watoto, kwani mlikuja kuua ama mlikuja kutulinda? Na hawakutusikiza. The best chenye walifanya, walianza kutufukuza na tear gas.
Just like many victims of alleged police brutality, Achungo has been left alone to harbor the burial expenses for her two sons. Nyalenda residents blaming elections for loss of lives every 5 years cycle.
After every 5 years unapata lazima gava waache mark hapa. The other time Nyalenda ilikuwa Baby Pendo aliuliwa, ika trend, hakuna action ilichukuliwa. Today tena ni kina Brown na brother yake tena, hii story inataka kwenda tu chini ya maji.
Siwezi jaji, Mungu amefanya kazi yake, na ningeomba serikali nisaidie nizike watoto wangu na amani. Hata nikisema nikufanya kesi sina uwezo, na siwezi fanya kesi na mtu mwenye sijui, juu walikuwa maskari wengi, sikujua huyu ni nani na huyu ni nani, huyu ni nani, walikuwa wengi. Sasa ningeomba tu serikali ione venye inanisaidia nizike watoto wangu waende na amani.
16 people were reported dead in Kisumu following the anti-government demos. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.